Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na jitihada ambazo amezifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba amemtuma moja kati ya watu wa karibu, watu ambao ni marafiki kwa namna moja au nyingine na KAJALA. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Agrey, nadhani utamfahamu kama wewe ni mfuatiliaji.
Utajua.
Kama wewe ni mfuatiliaji wa vitu vya mitandaoni basi utakuwa unamjua Agrey ni nani. So Agrey bwana, kuna video, kuna voice ambazo zimesambaa akiwa anaelezea swala ambalo linaendelea kati yake yeye na Harmonize pamoja na KAJALA. Amelifafanua vizuri kwa sababu anadai kwamba Harmonize bwana alimwahidi gari ya Agrey ili mradi tu kama atafanikisha swala zima la kumconvince KAJALA kwa namna moja au nyingine. Lakini Agrey bwana amefunguka kwamba hiyo issue imeshindikana. KAJALA amekataa kuhusiana na hilo swala, na tumeona Harmonize ndo maana anatumia zaidi page yake ya Instagram pale juu katika Insta story kuhakikisha kwamba anafikisha ujumbe kwenda kwa KAJALA. So kutokana na hiyo issue sasa ni kwamba Agrey bwana amejitahidi sana kupeleka ujumbe kwa KAJALA, lakini mambo yameshindikana. Na KAJALA pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe ambao inaonekana kama vile amejibu jitihada zote ambazo amekuwa akizifanya Harmonize. Ni kwamba kama vile KAJALA amezijibu, ameandika kwamba teach your heart to accept disappointments even from people you love. Bwana, yani akiwa anamaanisha kwamba ufundishe moyo wako kukubaliana na disappointment hata kutoka kwa watu ambao unaowapenda. Yani kudisappoint ni kwamba unakuwa unatarajia kitu fulani alafu vitu vikaenda tofauti na vile ulivyokuwa unatarajia. So hicho ndo kitu hapa KAJALA amemwandikia Harmonize kwamba ufundishe moyo wako kupokea maumivu hata kama ni kutoka kwa mtu unayempenda sana. Hayo ni maneno ambayo ameandika KAJALA, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba KAJALA bwana ametupa dongo kwa Harmonize kwamba ajue tu kwamba haya uwezekano wa yeye kurudi kwake kidogo, nafasi hiyo iko finyu, yani ni ndogo sana. Na ndio maana amemwandaa kisaikolojia kwamba amemwandikia hivyo kwamba ufundishe moyo wako kupokea mambo yanayo amesema kwamba ufundishe moyo wako kupokea maumivu hata kama ni kutoka kwa watu unaowapenda sana. So hicho ndo kitu ambacho amejibu KAJALA. So Agrey ambaye alikuwa ambapo inasadikika kwamba Agrey alikuwa anatumwa, Agrey bwana amekuja ameandika katika Insta story yake kwamba KAJALA, nikienda Pemba nikirudi utajua hujui, kakaangu hawezi teseka kiasi hiki alafu unanikosesha mimi gari, kumbe unapenda ninavyopanda bodaboda. Kweli wabaya watu. Ameandika hivyo Agrey akiwa anamaanisha kwamba Agrey iwapo kama KAJALA akirudiana na Harmonize, Agrey atapata gari. Sasa iwapo kama KAJALA akikataa kurudiana na Harmonize, kwa hiyo Agrey anakosa gari, ataendelea kupanda bodaboda. So ameandika tu hapo kama utani kwamba akienda Pemba na kurudi KAJALA atajua kwamba ajui. Lakini pia vile vile kuna caption hapa imeandikwa ya Agrey, ameandika kwamba sijui yupo sambamba na nani, ananichanganya sana, anakosa gari, afu akamtagi pale KAJALA Frida. Yani kwamba Agrey ameielezea hiyo issue kwamba yeye kukataa kurudiana na Harmonize, yani convince zote alizotumia Harmonize na Agrey pia amemconvince KAJALA, lakini KAJALA amegoma. Ni kitu ambacho kinamfanya Agrey anakosa zawadi ya gari. Sasa hatujajua itawezekana kwamba ikawa inatoka kwa Harmonize. Lakini pia vile vile Agrey ameandika tena kwamba bwana, pale Mungu anaposema yes, nani wa kupinga? Mwanzo mitikisiko, mwisho utakuwaje? Pateni akaendelea pa pateni sharubati baridi baridi, baridi au mafriji pia mmezima kwa kukosa umeme. Angalizo gari yangu msije mkapeleka majina kwa waganga bure.
Ameandika hivyo. So sasa Gray ameonekana kama vile ana gari mpya ya BMW bwana hapa, kama ni X3 hii kama sikosei. Ni kwamba watu wanahisi kama vile labda amefanikisha swala zima la kumkutanisha KAJALA na Harmonize. So mambo kidogo yamekuwa ni moto sana kwa upande huo, na vitu vimekuwa vinaendelea vingi huko mitandaoni kiasi kwamba watu wanashindwa kuelewa kwamba which is which. Lakini Gray mwenyewe amepigiwa simu na kuelezea swala hilo kuhusiana na mahusiano ya Harmonize na KAJALA na jitihada ambazo yeye ametumia na vitu vingine kama hivyo. Hebu msikilize hapa mwenyewe Gray akiwa anazungumzia kuhusiana na issue ya bango. Gray amezungumzia ile swala. Gray of course, kama ulikuwa hujui unaona tu anatajwa tajwa Gray. Gray ni moja kati ya marafiki wa KAJALA. So ni jamaa fulani hivi, mvulana mmoja hivi nadhani. Yeah, of course anaitwa Gray, okay?
Atajua maamuzi yake mwenyewe anafanya nini. Hamna haja ya kumlazimisha mtu.
Lakini amewekewa hadi bango jamani.
Sasa bango ndo nini? Wewe Harmonize alivyomsumbua kweli KAJALA vile kweli, hata bango lina faida kweli kwenye yale mambo. Maana mapenzi yenu wenyewe bado baadaye mkaja mkasumbua hadi familia, mkapeleka hadi mapolisi, au umesahau kama Harmonize alimweka ndani Paula na KAJALA?
Yeah, so hiyo nayo pia ni moja kati ya topic ambazo amezigusia Gray akiwa anadai kwamba moja kati ya vitu ambavyo japokuwa Harmonize anatumia jitihada nyingi mpaka kuweka bango na vitu vingine kama hivyo, lakini still kuna vitu ambavyo vimetokea huko zamani kidogo kuvisahau inakuwa ngumu, kwa sababu baada tu ya Harmonize kuachana na kwa sababu kuna video zilivuja za utupu za Harmonize ambapo zile video zilivyovuja bwana, KAJALA pamoja na mama yake, KAJALA pamoja na mwanae Paula waliondoka kaenda Dubai, lakini walivyorudi tu Harmonize alichukua hatua za kisheria kuhusiana na mtu ambaye amevujisha video zile, na ikasababisha KAJALA na Paula wakakamatwa wakawekwa ndani, kitu ambacho watu wanadai kwamba ni issue ambayo kidogo kuisamea inakuwa ngumu, kwa sababu ile issue haikumuathiri KAJALA tu, lakini ilimuathiri pia Paula na ikaathiri familia nzima.
Atajua
Walikuwa wanahangaika kuhakikisha kwamba watoto wao au ndugu zao hao wanapata nafasi ya kutoka baada ya kuwekwa ndani lock up kutokana na issue ya kuvuja kwa zile video za Harmonize. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetokea by the way. So Gray amegusia hilo swala, amesema kwamba vitu kama hivyo kidogo kuvisahau inakuwa ngumu, japokuwa Harmonize anatumia nguvu nyingi mpaka kuweka bango town pale.
yake mwenyewe anafanya nini. Hamna haja ya kumlazimisha mtu.
Lakini amewekewa hadi bango jamani.
Kwa sababu Harmonize alivyomsumbua kweli KAJALA vile kweli, hata bango lina faida kweli kwenye yale mambo. Maana mapenzi yenu wenyewe bado baadaye mkaja mkasumbua hadi familia, mkapeleka hadi mapolisi, au umesahau kumweka ndani Paula na KAJALA?
Yeah, so Gray amegusia hiyo issue ya kwamba Harmonize alimweka ndani Paula na KAJALA. So ni vitu ambavyo kidogo KAJALA kuvisamea inakuwa ni ngumu kwa namna moja au nyingine.
Zimejaa kisado.
Ndio hivyo, penzi limejaa kisabu, na mimi siwezi kuliongelea lolote hilo, ndio anaweza kuliongelea mwenyewe KAJALA. Anaweza kumsamea, lakini anaweza sio yote kwa muda huu, kwa sababu tunajua tena waja ndio waongeaji wa mapenzi ya watu, sio wenyewe wapenzi.
Kwa hiyo na wewe gari
Wakirudiana
Kwa hiyo na wewe umekubali gari ulipati tena.
Na nilikose tu sio riziki yangu.
Yeah, so ndo hivyo Gray bwana amekubali kwamba atakosa hilo gari na amedai kwamba sio riski yake kutokana na kwamba uwezekano wa KAJALA kurudiana na Harmonize umekuwa ni mgumu. So kuna posti hapa, hii posti imeambatanishwa na caption hapa ambayo inasomeka kwamba kumbe Gray naye pia alitumwa akaseti mipango, akaseti mambo kwa KAJALA. Inasemekana kwamba Gray aliahidiwa gari endapo atafanikiwa kumrejesha KAJALA pale Konde Gang. Hivi mnakosaje mambo? Yeah, okay. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So ni kwamba Harmonize anajaribu kila engo. Ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi. Shout out kwa Sudi Brown.